Watu mmezifanya familia zenu ziwe ngumu, sio kwa sababu ni ngumu, wewe ndio kichwa chako kigumu, lakini familia yako sio ngumu. Wala mke wako, bibi yako hana shida. Shida iko kwenye kichwa chako, umeshindwa kuelewa. Amen. Sasa inauma ukijua kwamba mwenzangu sio mwaminifu, inaumiza. Kwa hiyo mama, kutokana na akili zako nyingi, mpaka umesoma na password yake, ulikuwa unamtupia jicho, anabonyeza 3 2 7, kamkimbizia maji bafuni, maji ya moto tayari yatapoa, kimbia. Kumbe unataka kufanya practical ya ile kafungu, ukasema ewala. Sasa kila kitu wazi. Sasa usimali usishie tu kusema ewala, sema pressure njoo, nataka kufa haraka. Kwa sababu mpaka mtu ameweka password kama flyover za hapo, ameweka password kama bypass, ameweka password kama barabara ya Mchina. Unafikiri anaficha nini? Unafikiri anaficha kweli watoto wasichezee? Unafikiri wa password kawawekea watu ofisini? Ngoja nikupe live. Password ya kwako kakuwekea wewe ili usife, mlee watoto mpaka mwisho. Ndio maana amekunyima usione yaliyoko mle. Anakuambia unajua, unaweza ukasahau simu ofisini watu wakanani mafaili, unaweza ukadondosha watu wakaona nini. No, anataka kukwambia ndugu, tulee watoto mpaka mwisho. Ndio maana ya password hii, lea watoto mpaka mwisho. Wewe unasema tuko mwili mmoja, sawa, lakini unavyomuona mwenzio kaokoka sasa. Unajua iko tofauti ya kuokoka na kujiunga na dini ya Misheli. Kuna rahisi, yani ni rahisi kuwa mfuasi wa Misheli, lakini kuna kazi kwa mfuasi wa Yesu Kristo. Kwa sababu Misheli anakuhudumia ukiwa kwenye uso wake, lakini Mungu anakuangalia masaa 24. Masaa 24 yuko na wewe. Uko ukiwa ofisini, unapoiba uko naye. Unapofanya hivi uko naye. Unapochakachua, unapotafuta mipango ya kando yupo. Unapoenda yupo. Kwa hiyo mbele ya Mungu huwezi kujificha. Unaweza kujificha mbele ya pastor. Mbele ya pastor kama unanawa mikono bila maji, baba, baba, baba. Lakini huwezi kuwa baba mbele ya Mungu, baba yako anakujua. Ndio maana hata anapotuleta watu kama sisi, anaweka nyundo kulingana na kichwa chako. Ndio maana kuna vitu nateremsha hapo utafikiri mtu amenisimulia maisha yako. Ndio maana kuna vitu naongea utafikiri mtu ameniambia. Kwa nini? Mungu kama baba yako anakujua. Ndio maana analeta akina Mgogo wakushughulikie. Kama kichwa cha kupona kipone, kama kimeshindikana it's okay, tutaleta nyundo zingine. Lakini kupona utapona. Unajua kwa sababu gani? Nimekwambia kuna watu mlishachaguliwa tayari. Yaani wewe umehesabiwa wa mbinguni, kwa hiyo utanyoka. Unajua kuna spare zinagomaka kufunga, lakini unasema hii ndio yenyewe ya Toyota. Ndio yenyewe kabisa. Anasema leta nyundo. Itaenda. Lazima iende, hatuwezi kurudi dukani mara mbili. Wakati natuonyesha namba, kila kitu iko sawa. Kwa nini nagoma kwenda? Leta nyundo. Itatwangwa mpaka iende. Mpaka kubali nimefiti, nimeweka hapo. Kuna watu mtatwangwa mpaka mfiti. Kwa sababu wewe ulishachaguliwa, hata shetani anajua wewe ni wa Mungu. Ndio maana angalia, ukifanya dhambi unakosa amani. Wakati wenye dhambi wakifanya dhambi wanasikia raha. Anajisifia na kwa watu. Mimi wembe mkali, mimi hatari. Wewe ukifanya dhambi hurali. Hata ukirudi nyumbani mke wako anajua tu huyu hajarudi sawa. Anakuambia nikwambia chai.
Unataka uje utaoga leo? Anajiuliza amekuwa zezeta lini? Lini amekuwa zuzu huyu mpaka yani anashindwa kutoa maelezo wewe? Kwa sababu umefanya kitu sio sawa. Walio wa Mungu wanakosa amani. Hujawahi kuona ofisini unajaza ripoti ili na wewe upate kidogo cha juu. Unajaza, nilienda Mombasa wakati tulikuwa hapa. Tulitumia hivi wakati wewe. Tumesaidia watoto yatima, wewe yatima mwenyewe. Walikwambia ukasimamia uchimba wa visima ukajichimba mwenyewe ukawa kisima. Sio ukajenga shule, ukajenga nyumba yako ikawa shule. Ukajaza hapo. Lakini unafika nyumbani huna raha kabisa. Huna raha. Hela zimeingia lakini huna raha nazo. Huna raha. Pesa ziko kwa benki. Zinakuangalia hapa ni kwetu. Unasema hapana. Nimewaforce tu, sio kwenu. Kuna mtu unakosa amani kabisa. Mtu anaanza kurudisha hela pole pole. Mwisho anaamua kujifariji. Anyway, kula siwezi. Ila basi najikopesha sasa. Kila mshahara utakaokuja nitakuwa nalipa, nitakuwa nalipa. Nitakuwa nalipa. Maana hawezi kurudisha, ameshanunua matofali, ameshanunua masimenti, sasa anarudisha masimenti sasa, amerudisha nini? Kwa inabidi aanze kurudisha mshahara wake. Mama anasema mbona siku hizi hela za wewe, tulia. Tulia kwa maana kwamba sina amani hapa, kuna mahali nilikoroga, umekosa amani. Ukija hapa kule kanisani wanasema tuombe, simenti zinapita kichwani. Simenti. Unajaribu kusema katika jina Yesu na mkanyaga shetani. Shetani anasema namkanyaga yupi? Wa simenti au yupi? Ay, unakosa amani. Unatamani kusema hey, Yesu Baba nibariki mtoto wako, uwe na huruma juu yangu. Anasema ipi? Ile ambayo ulikosa kwa wale watoto yatima. Ai, ndio nakuta mtu anasema katika jina la Yesu, amen, anakaa. Pastor anasema tuendelee, tuendelee kuomba, tuendelee kuomba. Mwenzio vimekauka, vimekauka kabisa. Pesa za watoto yatima zimekausha maombi, pesa za zimekausha kila kitu. Amekaa hapo anakuangalia. Anasema unafanyaje? Unafanyaje? Lakini wana wa dunia wanaiba na wana amani. Hawana shida. Kwa sababu nawaambiaga siku zote Kiswahili kigumu. Mwenye dhambi hatendi dhambi. Kwa sababu dhambi ndio kwao. Mwenye dhambi anatendaje dhambi? Hamjanielewa. Samaki anaroa maji. Unaweza ukasema, hii samaki ameroa jamani. Yaani maji ndio kwao. Kwa hiyo yeye haroi maji, ila yeye akija nchi kavu ndo anakufa, sio kwao. Ndio maana wanaotenda dhambi ni watakatifu. Kwa maana ya kwamba wanafanya kinyume cha waliotakiwa kufanya. Lakini mwenye dhambi yuko ndani ya dhambi, anafanya tendaje dhambi? Yaani mtu aliyelala alafu anasema ameanguka. Ameangukaje wakati alilala tayari? Anaanguka aliyesimama. Unanielewa? Hamjanielewa zaidi. Maiti haifi mara mbili. Yaani gari lililobeba maiti likipata ajali, watu hawaulizii maiti imekufa. Kwa sababu ilikuwa imekufa before. Amen. Kwa hiyo wana wa Mungu tulio hai, ambao Kristo anakaa ndani yetu, ambao utakatifu ndio sehemu ya maisha yetu, sisi ndio tunaupataka tabu. Ukikosea kidogo, amani imeondoka. Usipokosea, amani imekosa. Yaani ulikopa vitu vya mtu hujalipa mpaka leo, huna raha. Kila ukimuona unaanza, hey, jamani, maisha magumu, yani hajakuuliza kwa sababu umekosa amani. Ndani kuna kwambia hujafanya sawa, ulikopa deni la mtu hujalipa. Unakosa amani. Lakini wana wa dunia akimuona anasema huyu nimtungie rugege. Nimwambia nililazwa. Sasa rafiki yangu, yani mimi nalazwa hospitali hata ujiji kujaja kuniona bwana. Ujaja kuniona. Ulilazwa? Ya. Paka yule anayekudai anakuongezea hela ya kula. Basi chukua na ya matunda. Ya, asante. Alafu anachukua ile, ana amani. Kwa sababu yeye uongo ni wa baba yake. Na sisi ukweli ni wa baba yetu Mungu. Ndio maana tukiongopa tumeenda kwenye familia ya mtu. Tukifanya vitu vya kishetani tumeikoroga familia yetu. Ndio maana tunakosa amani.
Ukiona una amani katika uovu, okoka. Bado hujakata shauri. Yaani ukiona kadhuruma kako ndani alafu na amani, kuna kitu mahali hakiko sawa. Amen. Yaani unaazima vitu vya watu urudishi, alafu una amani tu. Hata hivi naongea hapa, una pasi za watu hujarudisha, una masufuria, una mahotpot, una vitenge vya watu, una nini ya watu hujarudisha mpaka hivi naongea. Hivi naongea, kuna sufuria linaongea moyoni mwako kwamba kama mimi hujanirudisha. Kuna furashi ya watu ulichukua ya nyimbo mpaka leo umekomaa nayo. Kuna kale laptop ka kampuni uko nako nyumbani unaenda ta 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 ta. Una amani. Ndugu, zaliwa mara ya pili. Hiyo amani unaitoa wapi? Unaitoa wapi hiyo amani? Kwa sababu Yesu ni Bwana wa amani na Kristo ni mwenye haki, na akikaa ndani yetu ndio kazi anayoifanya, kutuepusha kwa habari ya uovu. Ndio tofauti na wana wa dunia. Ndio maana wana wa dunia wanasema ina maana nyinyi hamkosei. Sawa, tunakosea, lakini ukikosea unakumbushwa immediately. Hapo hapo naambiwa hujafanya sawa. Unatengeneza, unatubu, unaenda. Lakini wana wa dunia wao asipofanya dhambi ndo anakosa raha. Hujawahi kuona mtu hawezi kulala asipolewa? Yaani bia, chupa za bia zinalia kule bang, bang, moyoni, bang, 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 moyoni. Asikia usingizi hauji. Anaweza akakurupuka usiku akatafute abebe kwenye mfuko anywe nyumbani. Dhambi ikikaa ndani. Kwa hiyo dhambi ndiyo inayofanya wakati mwingine tunapoteza mahusiano yetu na Mungu. Na mahusiano yakipotea ndio unakuwa free. Unajifanyia vitu bila shida. Hata tukisema wanaotaka kuokoka na wewe unawaangalia. Hawapiti. Na sasa watu wana mioyo migumu, hawaendi mbele. Mpaka wengine wanawaangalia, kwa mfano huyu, ina maana hajamuelewa mhubiri. Wakati wenzako pia wanakuangalia wewe. Hebu angalia sura ya jirani yako huyo, imetengenezwa kweli au leo tunapaswa tuiombee? Wewe cheki, unajua watu waliozaliwa mara ya pili hata sura ziko tofauti. Unaona zina mafuta. Lakini kuna sura zina ukakasi. Ukiimba una ukakasi, ukifanya chochote una ukakasi. Hujawahi kuona mtu anaimba hapa, watu wanamwangalia. Bahati mbaya kwamba Michelle yeye hajui, kwa sababu mchungaji angejua, angetolea yule Aisha babu yule. Ndio maana ni mtu wa kujilipua kwenye dhambi. Anajilipua bila shida. Amen. Rehoboamu, mateso aliyoyaleta kwa taifa ilikuwa kilio. Na ili kosa Mungu kamzidishia, kampa alichokuwa anataka, mpaka ufalme wako kapata nguvu, ndo akaasi. Ndio maana mnaona nahubiri sana mambo ya familia. Kwenye familia nyie kuna mateso, kuna vilio. Kuna watu kama tungewapeleka laboratory, kama zingekuwepo, tupime mioyo yao, inavuja damu. Na hawana pa kwenda. Anabaki tu kulia tu humo ndani. Mwenzake anamuumiza, anamtesa, lakini hana kwa kwenda. Alishazaa naye watoto watatu wanne. Unaondoka unamwachia nani hawa? Ndio maana kuna wakati vitoto vinakula makofi ambayo yalipaswa pigwe baba yao. Lakini vinakula vitoto. Mama na kichapa kofi kitoto anasema, yani baba yenu anisumbue na nyinyi mnisumbue. Sasa vitoto vinajiuliza, sisi tuna makosa gani? Makosa ya baba tunapigwa sisi. Yaani katoto kanaambiwa leta chumvi na kofi juu, leta chumvi na niangalia kichwa kama baba yako. Yaani anamwambia kanunua hiki na hiki na hiki na hiki. Si unajua kuna wa mama akili zao pia na zenyewe ziko na matatizo. Anamtuma mtoto kanunue vitu ambavyo vilipaswa viwe recorded kwenye kompyuta.
Halafu anakatuma katoto haka. Kule shuleni wamemwambia madaftari mawili. Yaani Kiswahili na Kiingereza na hesabu. Wanajua masomo mengi hawezi kushika kwa sababu ni mtoto mdogo. Sasa unakatuma, nenda dukani, ununue chumvi, ununue sukari, kiberiti, mshumaa, umeme unasumbua. Alafu ulete na ule mkate wa brown. Alafu ulete katoto kana kuangalia. Sasa mimi naenda kushika yote hayo. Katoto kanaimba njiani, mkate, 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 mkate wa brown, wa nani, wa yellow, sabuni ya white. Katoto kanaimba. Alafu kanakuta vingine kamesahau. Kanasema vingine, vingine. Alafu katoto kanatoka dukani, kameleta vingine kamesahau. Unamwambia, ehe, nikwambiaje? Nilisema na mafuta ya kupaka yale ya baby care. Nisahau. Wewe una kichwa kigumu kama baba yako. Sasa baba yake katokea wapi hapa? Wewe umemrundikia mtoto, basi ungemwandikia ili akamkabidhi wa duka, awe anatia tiki, anatia tiki, anatia tiki. Mtoto akashika yote hayo. GB iliyoko kichwani kwake ni bado ni moja. Hana GB tatu. Unataka save nyimbo zote. Za Rose Muhando, za Mwaitege, sijui za Mwanza Town, sijui kwaya, sijui nini, sijui Nairobi kwaya, sijui zote save kwa GB moja. Unamwona nini mtoto wa watu? Hasa nateseka kwa mateso ya baba. Katoto kakilala, unalala kwenye kiti, kaona kanavyokoroma, utafikiri baba yake, toka hapa, kalale. Hasa katoto kanajiuliza, usingizi ni moja ya starehe duniani. Duniani hatuna starehe nyingi, ziko tatu tu. Hey, starehe ya kwanza ni kula. Kwa sababu haijalishi una nyumba huna nyumba, unakaa kwenye mti, unakaa wapi. Kula ni lazima. Starehe ya pili kulala. Umelala juu ya jiwe, umelala juu ya yapi, lakini lazima utalala. Starehe ya tatu ni kuvaa. Basi hivyo vingine nyongeza tu. Ndio maana wakati mwingine unapotafuta usingizi una Google kwa staili mbalimbali. Kwa sababu ni moja ya starehe, ukikosa mpaka asubuhi unaumia. Kwa lazima Google kwa namna mbalimbali. Una Google mara mguu umeweka hivi, una Google umeweka juu ya ukuta, una Google umejikunja, ume Google umeangalia juu. Una Google kwa staili mbalimbali. Ndio maana nawaambiaga wa mama na baba kwenye ndoa, mwenzio akigugo usingizi msaidie, usisukume sukume miguu. Anaweza akapeleka mguu juu yako. Ana Google. Yaani mwambie endelea kugugo mwenzangu, endelea kugugo mwenzangu. Akiweka mkono likaja mpaka kwenye sura, sema sawa, Google tu. Google tu. Usiseme toa mkono, we. Unaharibu data. Unaharibu hapo, yani unazima wifi. Mtu alikuwa amefikia mahali pa ku download kabisa. Haleluya. Unabarikiwa jamani. Kuna kitu kinaingia kwa ufahamu wako. Nimewambia safari hii sirushi nondo, labda nikirudi safari nyingine. Lakini hii nataka tu nikutie moyo. Ndio, nakutia moyo. Au nirushe, maana Michelle aliniambia niliona Nakuru kuna nondo zinateremka. Nikizileta hapa watu watakimbia. Ngoja tu niachane nazo. Niwatie moyo hawa. Ni Wakristo wangu hawa. Si unajua na mimi ni second pastor hapa, ni assistant pastor ambaye nakaa Tanzania. Sema tu tunasahauliana kwenye, ndo tunasahauliana kwenye, tunasahauliana. Ameamua kunywa kabisa na kakonkosho. Kuniambia kwamba huko usisogee. Usiguse kwenye zaka na fungu la 10 na nini. Huko utabaki assistant huko huko. Ukija ndio nitakuweka hapo hoteli ule unani uende. Amen. Kwa hiyo hawa Wakristo wangu sitaki tuwakimbize. Ndio maana nimetaka niwatie moyo. Pole pole tu. Sina haraka na wewe. Eti nimerusha mawe kweli? Si bado. Hey.
Leo safari nimefundisha kichungaji. Nimefundisha kama bishop. Yes. Yaani nimefundisha kama Masinde. Kwani mnanionaje? Sijafundisha kama JB. Masinde copyright. Sasa nikija kama Mgogo si mtakimbia. Bora nikae kimasinde Masinde. Nifundishe kama baba bishop. Kwa hiyo Rehoboamu akaleta mateso kwenye taifa. Kama ambavyo na wewe kichwa chako kisipokaa sawa, utaleta mateso kwenye familia. Mmetoka mbali, kumbuka ulikotoka. Nawaambia siku zote wanaume mnasema, oh, sisi unatuonea sana, unatushughulikia sana wanaume kuliko wamama. Nilishajitetea, wamama ni rahisi, wamama wanadhibitika. Nilisema mwe mnafuatilia mitandaoni, nilisema wamama ni rahisi kudhibitika, unaweza ukamdhibiti, lakini sio wanaume. Wanaume mnahitaji nyundo za kutosha, kwa sababu wanaume ni kichwa kingine kabisa. Kuitwa tu mwanaume ni changamoto. Mwanaume huwezi kumdhibiti, lakini mama unaweza kumdhibiti. Nilishasema ukiona kama mama akaeleweki ndi, kanakuwa kanaenda hospitali kliniki, kanarudi nyumbani kliniki, nyumbani, kamebeba mzigo wake, hakana kwa kwenda. Kapo tu kanamtukuza Yesu. Baba asante. Asante kwa zawadi hii. Zawadi hii. Hakaendi kokote. Ni hospital, anamwambia mtoto yuko sawa. Baba. Kwa zawadi hii hana kwa kwenda. Nani anashughulika mtu kabeba zawadi? Nani atashughulika naye? Ni wa kwako tu. Ana deriva, anabaki tu zawadi hii, nyonya hii. Nani anashughulika na mtu nyonya nyonya? Unaona katoto kamekuwa kameanza kukimbia kimbia za huyu, nga. Hey, baba, zawadi nyingine, zawadi nyingine. Kwa ana kwa kwenda. Anadhibitika. Lakini mwanaume hana zawadi hii, hana nyonya. Ndio maana anashughulika nao. Wamama, mkiona nashughulika na waume zenu, sio kwamba siwapendi. Si mimi mwenyewe ni mwanaume pia. Msinisahau pia. Ni miongoni mwa hao hao. Kwa lazima siku moja nikawaambia mbinu, unaweza kumdhibiti mke wako kwa kumfungulia duka, shop. Asubuhi unapeleka yeye shop, anakaa mle kutaja bei tu. 500, 1000, 200. Hii ya Dubai, hii ya Tanzania, ya TZ, hii. Anataja taja bei, jioni unaenda unamchukua unapeleka ndani, anapikia watoto wake. Hana kwa kwenda. Wamama hawana mambo mengi. Akikaa dukani, akitaka kutoka anatoka hapo upenuni anaota jua. Kasema kiingia anaingia naye. Akitoka anatoka naye. Hawana kwa kwenda. Lakini mfungulie shop mwanaume. Mfungulie mwanaume uone kama atatulia. Ndio maana maduka yote ya wanaume yana namba za simu kwa mlango, kwamba msiponikuta piga. Hawatulii hawa viumbe hawa. Yaani dakika 5 dukani, nusu saa nje kuzurura huko. Mama unaweza ukamtafutia wafanyakazi, duka likiwa kubwa, atafanya kazi nao bila ujinga. Wanamheshimu madam, madam. Anasema panga hizo box, panga hapo. Mpe mteja hiyo, shusha ile. Hana shida. Watauza miaka yote. Lakini mpelekee mwanaume mabinti wamsaidie. Sema ukweli, mabinti watakao msaidia hapo. Tuko hapo mbele tunachukua vitu, anataka hiyo. Tutoto tunainama kubeba vitu. Hey. Mwisho unashangaa kapita nato. Unashangaa tubiti twa dukani tuna kiburi, tunakujibu mama vibaya. Tumepata wapi jeuri? Ni tayari. Wewe ni bi mkubwa, wenyewe ni tubii tudogo. Wanaume vichwa vyetu naye vijua ni Mungu tu. Mungu ndiye anajua vichwa vyetu. Ndio maana mnaona anashughulika na wanaume sana. Tuseme tu ukweli. Yaani mwanaume kinyoka kama rura, familia imenyoka.
Sisemi hatuko tumama tujini mtu, tuko tumama tujini mtu. Yaani ambako nakoona kabisa sijui nilioa mjini, sijui tupo tubibi twa hivyo, lakini sio twingi. Ni tuchache. Katika wamama 100 unaweza kupata tujini mtu 10. Lakini 90 tuko sawa. Lakini wanaume, wewe angalia tu hata sura hiyo mwanaume uliyekaa naye karibu ilivyokaa. Imekaa kisharishari, imekaa kimatatizo matatizo, imekaa kiugomvi ugomvi. Yaani mwanaume bila ugomvi haishi. Kuna ugomvi mwingine unazaliwa hata ulikotokea. Hawezi kuingia ndani kwa furaha, ni kutafuta matatizo. Hii sahani nani kaweka hapa? Nani kaweka sahani hapa? Akiona kila kitu, sauti ya TV. Mnafungulia utafikiri disco hapa. Yaani anachotaka agombane kidogo. Akibadilisha nguo yeye ndo anakuja kuongeza volume. Yaani ugomvi ugomvi tu unakaa pale, ugomvi ugomvi. Wanaume, wakati mwingine rudi nyumbani kama baba. Rudi, kila mmoja furahie kurudi kwako. Yaani wewe unarudi pale kuangalia makosa tu. Mlideki nyumba? Na tulideki. Naona kama wewe kutoka asubuhi mpaka jioni bado iwe inang'aa. Hai. Kwa nafikiri watoto wanapita juu ya hewa. Hii sahani mbona? Wewe ulifikiri sahani ziletwa hapa kufanya nini? Si kutumia kulia. Watoto wamekula bado haijaoshwa. Saidia na wewe ikusanye iweke mahali panapotakiwa. Kwani wewe ukiosha ndio uwezi kuwa mwanaume? Wewe ukifuta nyumba yako uwezi. Nyumba ni ya kwako, uligharamia wewe, ulinunua vyombo wewe, mke ni wa kwako. Wewe ukisaidia hapo kuna shida gani? Unakaa kwenye familia kama supervisor. Hai. Unafanya wenzako kama wafungwa wa gerezani. Mmeanza kubadilika sura, simama. Simama.